Hizi ndizo dalili za fangasi ya uuke. Video hii imeandaliwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi. Nambari ya kwanza, kuwashwawashwa kwenye uuke wako. Dalili hii huanza masaa machache katika ugonjwa huu. Mara nyingi utahisi kujikuna pale unapowashwa, na baada ya kujikuna sehemu hiyo inapata uvimbe wa mduara. Kuwashwawashwa huku mara nyingi hujirudia, kutokwa na maji mazito meupe au uchafu mweupe mzito. Katika hili la pili, ningependa kuwatahadharisha. Majimaji haya huwa hayana harufu. Ugonjwa wa uuke wa bakteria husababisha dalili hii pia, ila katika fungus uchafu huu huwa hauna harufu yoyote. Ugonjwa wa bakteria wa uuke huwa una harufu, kwa hivyo tahadhari na video nyingine ambazo zinapotosha. Nambari ya tatu, kutokwa na harufu sawia na mkate uliookwa kwa hamira au harufu ya hamira iliyovimba. Dalili hii hutokana na fangasi hawa kutumia sukari kwa wingi na kuzaana na kutengeza kemikali zinazotoa harufu zinazohusiana na harufu hizi. Dalili hii huanza kuonekana baada ya siku mbili au siku moja baada ya ugonjwa huu kuanza. Nambari ya nne, kuvimba kwa uuke wako. Dalili hii hutokana na kinga yako ya mwili kujaribu kupambana na madhara ya fangasi hawa. Mara nyingi uuke wako huishia kuwa na rangi ya nyekundu. Pia mwasho huongezeka wakati huu. Nambari ya tano, kuhisi uchungu au kuchomeka pale unapoenda haja ndogo. Dalili hii huonekana siku moja au hata mapema baada ya kuathirika. Hii husababishwa na vidonda vilivyosababishwa na fangasi hawa katika uuke wako. Dalili hii ikiongezeka kwa zaidi ya siku tatu, ni vyema ukatembelee kituo cha afya. Pia ikiwa uko mjamzito, ni vyema ukatembelee kituo cha afya. Nambari ya sita, kuhisi uchungu pale unapojamiana na mwenzio. Dalili hii husababishwa na kuguswa kwa vidonda na uume wa mwenzio. Pia fangasi hawa huathiri utelezi katika uuke wako. Dalili hii hutofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine. Wengine huipata dalili hii mapema na wengine huipata dalili hii baada ya wiki moja. Nambari ya saba, kutokwa na upele katika sehemu zilizo karibu na uuke wako. Upele huu huwa wa rangi nyekundu au nyeusi. Hii husababishwa na fangasi huyu kusambaa haraka na kuathiri misuli iliyo karibu na uuke wako. Dalili hii huweza kupotea baada ya siku chache baada ya kuanza matibabu. Katika dalili hizi, dalili kuu hapa ni kutokwa na uchafu au majimaji meupe mazito au ya rangi ya kijivujivu ambayo hayana harufu, ikiambatana na kuwashwa. Watu wengi huchanganyikiwa kati ya fungus na ugonjwa wa bakteria. Tofauti kubwa ni kuwa katika fungus huwa hamna harufu. Ikiwa una dalili hizi, ni vyema ukatembelea kituo cha afya ili kubainisha chanzo kikuu cha ugonjwa huu. Mara nyingi ugonjwa wa fungus huweza kuashiria magonjwa mengine katika mwili wako. Shukran kwa kutazama video hii. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi pindi zinapokuwa tayari.